Nisisitize tu au niwaombe wale ambao watakuwa wanataka kuomba mikopo kwa mwaka wa masomo wa 2017-18 kusoma mwongozo wa utoaji wa mikopo. Huo ni waraka muhimu sana ambao unaelezea taratibu zote, sifa zote na vigezo vyote vya utoaji wa mikopo katika mwaka husika. Kwa hivyo niombe tu kwamba kila anayetarajia kuomba mkopo basi aupitie mwongozo huo, asome taratibu hizo, akisha kuzielewa ndio aweze kuomba, na hiyo itapunguza sana maswali na baadhi ya makosa ambayo waombaji wa mikopo wanayafanya kwa kutokuelewa taratibu. Waombaji wengi kwa kutofahamu taratibu au kusoma huu mwongozo wamekuwa wakifanya makosa mbalimbali. Kwa mfano, wamekuwepo wanafunzi ambao wamekuwa wakijaza fomu zao bila kuweka picha zao wao wenyewe, hasa kwenye ile sehemu ya mkataba. Ile sehemu ya mkataba inahitaji kuwepo na picha ya mwombaji, lakini pia picha ya mdhamini wake. Sasa mara nyingi wanafunzi wengi au waombaji wengi hawabandiki zile picha, lakini pia kuna wengine ambao wanabandika picha lakini hawasaini. Sasa bila kusaini ile sehemu ya mkataba, huo mkataba unakuwa hauko valid. Kwa hiyo hilo ni kosa ambalo linaweza likapelekea kutompatia mwanafunzi huyo mkopo kwa sababu hajajifunga kwenye ule mkataba. Lakini ukiacha hilo, wako waombaji ambao hawaweki viambatanisho muhimu. Kwa mfano, unakuta muombaji labda ni yatima ambaye amepoteza wazazi wote wawili. Sasa anatakiwa yeye huyo athibitishe uyatima yake kwa kuweka vyeti vya kifo vya wazazi. Sasa wako ambao hawaambatanishi. Sasa kwa sababu hajaambatanisha, sisi tunashindwa kuhakikisha kwamba huyu kweli ni yatima. Kwa wakati mwingine anaweza akakosa mkopo. Sasa makosa kama hayo yanaweza kuepukwa kama mwanafunzi huyo amesoma utaratibu. Na hii pia ina apply hata kwa wale ambao wana ulemavu. Mlemavu anatakiwa aweke ripoti ya kitabibu ambayo inaonyesha nature ya ulemavu wake na kadhalika, ili mchakato wa kuchambua mikopo na kufikiria wale wenye sifa uweze kuwachukua hao pia.
Huyo ni Dr. Cosmas Mwaisoga ambaye ni mkurugenzi msaidizi wa habari, elimu na mawasiliano kutoka Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu hapa nchini kwetu Tanzania. Dr. Cosmas Mwaisoga akitoa mwongozo wakati huu tukijadili wanafunzi wanavyotakiwa kuzingatia vigezo ili kupata mikopo ya elimu ya juu, kwa sababu mwaka mpya wa masomo unaanza mwezi Oktoba. Mwaka mpya wa masomo 2017 2018 moja kwa moja utaanza. Kwa hiyo wale ambao mmeweza kidato cha sita, wale ambao mmeweza vyuo mbalimbali, wale ambao mna sifa, unapotaka kupata mkopo kimsingi unatakiwa uzingatie nini sasa. Kuna mengi sana baadhi ya wanafunzi huwa wanashindwa. Sasa bwana, kwa mara ya kwanza toka mwaka ilikuwa ni mwaka 2012. Hotmix ilianza mwaka 2012. Kwa mara ya kwanza leo tutakuwa na mjadala mfupi kuwahi kutokea, lakini mjadala huu una sehemu A na B. Sehemu B itaendelea Jumatano ijayo, kwa sababu unahitaji kujua vigezo ambavyo unatakiwa kuzingatia ili kupata mkopo wa elimu ya juu. Tunatumai kila mmoja ana hamu ya kupata mkopo ambao kimsingi wengi wameshaanza kukatwa waliomaliza asilimia 15 kwenye mishahara yao. Haya bwana. Niko na Abdul Nondo. Huyu ni kaimu mkurugenzi wa idara ya haki na wajibu wa wanafunzi, anatokea mtandao wa wanafunzi Tanzania TCNP. Abdul Nondo, karibu. Huu muda utautumia vizuri, japo wiki ijayo utakuwepo hapa.
Asante sana. I say, inabidi utumie vizuri. Ndio.
Kimsingi umekuwa waziri wa mikopo kabla hujapata nyadhifa nyingine kwa sasa hivi pale UD ambapo unashughulika masuala ya rushwa.
Ya rushwa, rais watakuwa ni jumuiya ya kupambana na rushwa sasa hivi.
Naam, kuna taarifa nyeti ambazo wanafunzi wanaotaka kuanza mwaka mpya wa masomo lazima wazifahamu kutoka kwenu.
Kweli.
Naam.
Kwanza, bodi ya mikopo inaongozwa kwa mujibu ya sheria ya mwaka 2004, ambayo sheria hii ya mwaka 2004 ndiyo inatoa mamlaka kwa bodi ya mikopo kutoa taratibu na njia na mwongozo kwa wanafunzi kwamba vigezo ni hivi, wanafunzi wanapaswa wafanye hivi hivi, ambapo kwa kila mwaka mikopo huwa wanatoa mwongozo wao kila mwaka. Mwongozo unakuwa umeelezea vigezo vyote vinavyotakiwa na mwanafunzi anapaswa avifuate vile vigezo. Sasa tukiangalia vile vigezo vimegawanyika katika sehemu kama tatu. Kuna vigezo ambavyo vinaitwa ni general eligibility criteria, yani vigezo vya ujumla.
Kwamba viko vitano, kwamba mwanafunzi lazima awe Mtanzania, lazima uwe umefaulu katika chuo fulani, lazima uwe ni mwanafunzi ambao umepasi mtihani, lazima uwe ni mwanafunzi ambaye umeomba kupitia e-OLAS, online loans application system, lazima uwe ni mwanafunzi ambaye hulipiwi na jumuiya yoyote. Hiyo ni kigezo cha upande, yani kigezo cha ujumla. Kuna kigezo ni specific ambayo ni specific eligibility criteria, vigezo maalum fulani kwamba mwanafunzi lazima wale yatima wanazingatiwa sana katika kupata mkopo, wale ambao ni walemavu wanazingatiwa sana kupata mkopo, wale ambao wana mzazi mmoja wanazingatiwa sana kupata mkopo, wale ambao wanatokea katika familia maskini wanatakiwa kupewa mkopo. Pia kuna additional eligibility criteria, vigezo vya ziada ambao huwa ni mwanafunzi yule ambaye amemaliza sio miaka mitatu iliyopita. Yaani mfano aliomaliza 2000, sasa hivi wanao apply ni wale waliomaliza 2015, 2016, 2017. Walioomba mwaka jana ni wale waliomaliza shule form 6 au diploma mwaka 2014, 2015, 2016. Hivyo ndio vigezo. Alafu kuna priority. Hiyo ni moja tena vigezo, na ni priority ambayo imegawanyika tena katika sehemu kadhaa. Priority namba 1 na priority namba 2, kuangalia masomo kwamba sayansi, petroleum, engineering ndio vigezo vya wanafunzi ambao wanapaswa wapate mkopo.
Ehe.
Kwa ujumla vigezo. Lakini
Sasa kwenye lakini hapo turudi muda mchache ujao. Kumbuka huwa tunalipa pesa za watu. Tunarudi, usitoke. Karibu tena mtazamaji, usiogope swala la muda kwa sababu mjadala huu utaendelea siku ya Jumatano ya wiki ijayo nikiwa na ndugu yangu hapa Abdul Nondo. Kimsingi tukiangalia vigezo ambavyo unapaswa kuzingatia ili kupata mkopo wa elimu ya juu. Jumatano utakuwa hapa tena Abdul.
nitakuwa hapa.
Lakini tuendelee na trailer hili.
Tena hapa
Unajua SportPesa ndio iliyoingilia naam. Yeah.
tena hapa ni kutaka kuongea pale ambapo kaongea mkurugenzi kwamba wanafunzi wengi wanakosa mikopo na vingi ambavyo tutaongea Jumatano. Nitakuja nitaelezea madhaifu ambayo huwa yakionekana. Kaelezea hapa kwamba kuna wanafunzi ambao huwa wanakosea, wanawajazi picha, anapanda gari kutoka Kibondo Bukoba, anakuja kusahihisha na wanaikagua, umesahihisha, kama ni saini unaweka, kama ni picha unabandika, wanaikusanya. Sasa huko kunyuma mkopo kunatoka wapi? Ambao mambo mengi tutakuja kuzungumza hiyo Jumatano.
Naam.
Pia nikija nikizungumza tena, bodi hawa wanakiuka sheria nyingi sana. Kwa sheria nyingi wanakiuka. Sisi kama mtandao wa wanafunzi Tanzania tumeziona hizo, na kipindi nilikuwa naibu waziri wa mikopo tumeona. Mfano, kuna huu mwongozo wao wanasema fedha ya field haitokatwa katwa. Yaani fedha ya mafunzo kwa vitendo, wanafunzi wanapoenda kufanya mafunzo kwa vitendo kama hichi kipindi, kuna walimu hapo katika mafunzo ya vitendo, wanafunzi wanatakiwa walipo shilingi 10,000 kwa kila mwanafunzi kwa siku 56. Bodi ya mikopo walichokifanya hawajalipa hivyo. Kuna wanafunzi wamepewa shilingi 100,000 ambao wangetakiwa kulipwa 560,000. Kuna wanafunzi wamepewa 100,000, wengine wamepewa 60,000, wengine wamepewa 200,000 bila kufuata utaratibu na sheria. Ikiwa sheria yao ya mwaka 2004 inawaambia watafanya kazi zao kwa kufuata sheria.
Yep.
Tumeona tena mwaka jana bodi hawa hawa wanawaambia wanafunzi leo, ndugu Cosmas alikuwa anawaambia wasome mwongozo. Ni kweli wanafunzi wanatakiwa kusoma, lakini bodi hawa hawa wanafunzi wakisoma mwongozo wanauelewa, bodi baadaye wanakuja kukeuka. Tunaangalia hii barua.
Mfano?
Barua hii. Hii barua ilitoka wizarani. Baada ya wanafunzi kusoma mwongozo wakaomba mkopo, bodi wakatumia barua kutoka wizara kwamba sasa hivi mtatakiwa kutoa mkopo kwa kuangalia vigezo hivi. Wanafunzi wanaosoma sayansi, wanafunzi wanaosoma afya tiba, ambao hivi vigezo kwa mwongozo huu na sheria ni vigezo ambao ni additional eligibility criteria, ni vigezo vya ziada. Vile vya msingi hawakuviangalia, wakachukua vile vya ziada ndio wakaviweka kama kipaumbele kwa mwanafunzi kupata mkopo. Tukapiga kelele, wakasema basi hapana. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia kwamba ni sheria nyingi sana ambayo bodi wanakeuka. Kutokana na muda ningeelezea ni sheria ngapi ambazo bodi wanakeuka mpaka sasa hivi. Na hapa anasema wanafunzi wasome mwongozo, lakini mwongozo huu huu wataukeuka. Tukija hapa kuna vigezo, kuna kigezo cha kusema kwamba mwanafunzi ambaye anapewa mkopo au mwanafunzi kutoka katika familia maskini. Mwanafunzi kutoka kwenye familia maskini, wenyewe bodi wanachukulia mwanafunzi aliyosoma shule ya serikali, huyo ni mwanafunzi anayetoka katika familia ya kimaskini. Ila yule aliyosoma kuna shule ya binafsi sio maskini. Wakati kuna wanafunzi ambao wanadhaminiwa lakini bodi hawazingatii.
Sasa treni lako nalijua bwana. Treni lako likianza kuchanganya hapa Ile treni ya mwendo kasi haioni ndani.
Na mambo mengi sana kiukweli. Na mambo mengi. Na wanafunzi hichi kipindi wanatarajia kusikia mambo mengi sana kiukweli.
Sasa muda sawa. Basi mimi nakuahidi Jumatano nitakuwa hapa kuanzia saa 1 Hot Mix hapa hapa nitakuwa na Omari Nondo.
Aisee, nashukuru.
Au sio?
Nashukuru kwa sababu kuna mambo mengi kweli.
Asante kwa kukubali. Asante sana.
Nashukuru sana mkuu.
Big up sana. Bwana, siku ya Jumatano tuwe wote, tutakuwa tukiendeleza mjadala huu. Jina langu ni Samson Charles. Uwe na wakati mwema.